Habari za asubuhi mwanasoka, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Sports Maxalapencil, lakini pia ni chaneli pia uchoraji, kwa hiyo pia unaweza dive in kama unapenda sana harakati za kuchorachora, kwa hiyo kuna clip mbalimbali tumeziweka ajili yako wewe. Basi leo tunaenda kuzungumzia usajili wa timu mbalimbali kutoka za EPL huko ulimwenguni. Karibisha. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kulike na kucomment. Okay, nikiangalia hapa sasa, kwa mfano kama kwenye usajili wa EPL hapa, Liverpool wameweka rekodi kubwa juu ya kumnasa mchezaji wao, mchezaji wa Newcastle ambaye ni Alexander Isak kutoka Newcastle kwa euro 125, na hii imevunja rekodi kubwa ya usajili barani Ulaya huko. Kwa ni mchezaji ambaye ni gari sana, ambaye ameweza kutoka Newcastle na kwenda Liverpool. Pia wanamlipa Florian Wirtz ambaye ni euro 116. Ukiachana na hivyo, kuna Hugo Ekitike ambaye analipwa euro 69, lakini pia na Milos Kerkez ambao ni euro 40. Arsenal pia na wenyewe hawajaenda mbali sana, pia walimnasa Viktor Gyokeres pamoja na Eberechi Eze pamoja na Martin Zubimendi. Chelsea nao hawako mbali sana, waliweka pia mkwanja kwa Joao Pedro, lakini pia Estevao. Joao Pedro waliweka euro 60, lakini pia Estevao wameweka euro 56, na pia Jamie Gittens wameweka euro 55. Pia Manchester United nao pia hawako mbali, pia wameingiza Benjamin Sesko, lakini pia na Bryan Mbeumo. Pia Manchester City nao hawajaenda mbali sana, pia waliingiza Tijjani Reijnders na pia na Rayan Cherki. Tottenham na Newcastle na Fulham pia walinasa maarufu kama Xavi Simons pamoja na Mohammed Kudus. Newcastle wakasajili Yoane Wissa kwa euro 55, lakini pia ikachukua nafasi ya Isak ambaye ataondoka ataenda Liverpool. Lakini Fulham pia nao walijaza safu yao ya kwa.